Baraza la Seneti la Marekani limekataa msimamo wa Rais Donald Trump na kupiga kura kusitisha msaada wa jeshi la pamoja linaloongozwa na Saudi Arabia wanaopigana na waasi nchini Yemen. Wawakilishi 7 wa Republican wameunga mkono wa Democrat na kupitisha mswada wa kutaka Trump kuondoa wanajeshi wa Marekani katika vita vya Yemen ndani ya kipindi cha siku 30. Hatua hiyo imepitishwa kwa kura 54 dhidi ya 46. Idadi ya watu ambao wamekufa kufuatia mafuriko nchini Malawi imefikia 56 huku nchi ikiwa katika tahadhari ya kutokea kimbunga kikali leo Alhamisi. Takriban watu 83,000 wameachwa bila makao tangu dhoruba kali ilipoanza nchini Malawi zaidi ya wiki moja iliyopita na kuvunja kingo za mto, kusababisha mafuriko vijijini, ukosefu wa maji safi na nguvu za umeme kukatika katika baadhi ya sehemu. Mvua nzito inatarajiwa leo Alhamisi wakati kimbunga kilichopewa jina Idai kitakapotua Beira katika nchi jirani ya Msumbiji kabla ya kuelekea kusini mwa Malawi na baadaye Zimbabwe. Zaidi ya maduka 500 yameporwa katika mji wa Maracaibo magharibi mwa Venezuela kufuatia ukosefu wa nguvu za umeme uliotokea wiki iliyopita na kuendelea kwa siku 21 sasa katika majimbo 23. Muungano wa wafanyabiashara rejareja unataka maafisa kuimarisha usalama katika mji wa Maracaibo na maeneo yaliyo karibu. Hakuna sababu imetolewa kueleza kinachosababisha ukosefu wa umeme, lakini rais anayekumbwa na matatizo Nicolas Maduro amedai kwamba ni njama ya kuangusha utawala wake inayofanywa na wapinzani wake kwa msaada wa Marekani. Na mashambulizi ya kutoka angani yaliyofanywa na wanajeshi wa Russia yameua raia 13 wakiwemo watoto 6 katika mkoa wa Idlib, ikiwa ni shambulizi la kwanza tangu kufanyika makubaliano ya kusitisha vita mwezi Septemba. Kiongozi wa shirika la kufuatilia maswala ya haki za kibinadamu lenye makao yake Uingereza, Rami Abdel Rahman, amesema kwamba ndege za kijeshi za Russia zimetekeleza mashambulizi katika sehemu kadhaa za mkoa wa Idlib, ikiwemo mji wa Idlib na Saraqeb, sehemu ya mwisho inayoshikiliwa na waasi wa Syria, na kujeruhi watu 60.